Yo niggas, Edmir TZ, that's my names on Syli Classic TV. You already know. Ebane, leo ninao mchongo mwingine kabisa tena kubwa kubwa kuliko. Ebana, Harmonize amezidi kufanya makubwa sana na kila siku aishi kwenye headline mbalimbali. Lakini pia leo nazo fakti tano muhimu sana ili uweze kuzijua why Harmonize anazidi kukaa pale juu na anazidi kuwa on trending kila siku. Mnamo Machi 14, 2020, Harmonize alizindua albamu yake ya kwanza kabisa ya Afro East. Hata hivyo, inaonekana kuwa albamu hiyo ilifanana baadhi ya mambo na ile ya Diamond Platnumz, A Boy from Tandale. Leo ninayo mambo matano sana muhimu sana ya kukufahamisha kuwa tarehe aliyozindulia albamu hiyo, Harmonize alizindua albamu yake Afro East Machi 14, 2020 Mlimani City, Dar es Salaam. Naye Diamond alizindua A Boy from Tandale Machi 14, 2018 Nairobi, Kenya. Tarehe zimefanana kabisa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Idadi ya nyimbo pia album ambazo zote zimefanana kuanzia vionjo na kila kitu. Albamu hizo mbili za wasanii hao zina idadi sawa, zote zina ngoma 18. Tunakuja kwenye majina. Tukirudi kwenye jina, licha ya wasanii hao kutokea Tanzania ambapo Kiswahili ndio lugha ya taifa, ila wao wamezipata albamu hizo au wamezipa majina ya Kiingereza. Pia albamu zote majina yao yameanza kufanana na herufi A, wasanii wa kike na kadhalika. Afro East imemshirikisha msanii mmoja wa kike kutokea Tanzania ambaye ni Lady Jaydee aliyesikika kwenye wimbo uitwao Wife wake Harmonize. A Boy from Tandale nayo imemshirikisha msanii mmoja wa kike kutokea Tanzania ambaye ni Vanessa Mdee aliyesikika kwenye wimbo uitwao Far Away. Halafu kuchukua pia hata nyimbo zote mbili zina majina ya Kiingereza. Sasa tunaelekea katika utatu mkuu. Kwa ujumla album zote mbili zina watu watatu watatu kwenye nyimbo kutokea Tanzania. Afro East ina Lady Jaydee, Mr Blue na DJ7. A Boy from Tandale ina Vanessa Mdee, Rayvanny na Young Killer. Sasa tukizidi ku run zaidi tunaona Harmonize ni vile ambavyo ana copy and paste kutokea kwa Diamond Platnumz. Inaonyesha kuwa kuanzia mwanzo aliweza kusafiri kuelekea nchini Marekani Diamond Platnumz kwa ajili ya kufanya albamu yake ambayo anatarajia kuizindua 2021. Lakini pia vivyo hivyo imeonekana kwake Harmonize alipoelekea nchini Marekani na yeye kaenda na timu yake vile vile, ameonekana akifanya kitu na Mr Simon ambaye ni producer ambaye yupo nchini Marekani, lakini pia katika nchi ya Marekani katika kitongoji cha Arizona. Inaonyesha kuwa kuna kitu ambacho kinaendelea kupikika eneo lile. Inaonyesha kuwa Harmonize anazidi kufuata njia zile zile alikopita Diamond Platnumz, na naona kuwa anafuatilia kile kile anachokifanya Diamond Platnumz. Sasa tuelewe kipi? Je, ni Diamond mwenyewe au ni Harmonize? Yupi ambaye atamkalisha mwenzake? Tubaki hapa kwenye kodi namba 1, Edmir TZ, that's my nicknames. Tuendelee kufuatiliana pia kwenye mitandao yetu ya kijamii at Syli Classic TV, na bila kusahau usikose kusubscribe channel yetu ya Syli Classic TV, like and comment, tutakometisha kinoma noma. Endelea kubonyeza button afu wote tuishi sawa, au vipi?